Aliyosema mchezaji wa kawaida huyo mpige kibao. Yaani Chuga ni mchezaji wa kawaida? Huyo mtu ni shabiki, sio mtu wa mpira. Kaka, hata kama Pacome angekuwa mzima, Max ni mzima, Mzize ni mzima, Chuga anaanza mwanzo mwisho. Labda mwalimu Labda mwalimu huyo anayekuja sasa Manqoba Ng'iti aje na mifumo yake ya Afrika Kusini.
Chuga aanze mbele ya Pacome.
Engineer kata kitu anafanya. Anakuamini kocha lakini anatumia maarifa yake. Hataki kurudia tena yaliyotokea msimu uliopita. Wachezaji rukuki wengi, sio analetea mtu anaitwa Lasini Kouma, mwingine anaitwa sio Celestine Ekua, mwingine sio tukaambiwa anaitwa AI Dumbia, hamna chochote. Aliyosema mchezaji wa kawaida huyo mpige kibao. Yaani Chuga ni mchezaji wa kawaida? Huyo mtu ni shabiki, sio mtu wa mpira. Chuga boy alikuwa akishika mpira, wachezaji wa Yanga wanaenda wawili, na kwenye nafasi anakuja Zimbwe, anakuja Damaro, anakuja na Duke Abuya, watatu. Hebu jaribu hawa majitu haya. Lakini bwana mdogo miaka 17 Chuga boy, mtoto wa Arusha. Juzi alikuwa anacheza mazoezi pale Magomeni. Mechi moja ilikuwa ya kuwakumbuka kina Alsonso Mtoni. Unajua kwao ni mtoto wa Magomeni pale.
Chuga kumbe wa Magomeni.
Alisonso. Kwa hiyo dogo katika kucheza cheza game ile na mastaa wengine wa ligi kuu alikuwepo pale. Aliyekuwa anamdefend ile bwana mdogo asiguswe ni Himid Mao Mkami, Ninja. Ninja anacheza wapi?
Kiungo hatari.
Si anacheza Azam? Hajawahi kugusa Yanga Afrika, lakini anasema huyu mtoto achana naye, hii ni hazina ya nchi. Anajua kwamba huyu mtoto kwenye AFCON tuko naye, na ndio maana kocha wa chini ya miaka 10 miaka 20 kamuita kwenye timu ya taifa. Anajua huyu mtoto ni hatari. Na huyu mtoto kwa sababu World Cup inakuja, bitu muongeze aende na kina Bengelendi kule kwenye World Cup Katari.
Peter.
Huyu mtoto anajua mpira bana. Huyu Chuga ni hatari. Nikwambie Chuga kwenye dabi ya tarehe 12 ya Ngao ya Jamii. Sikia maneno yangu haya. Dabi ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 Ngao ya Jamii. Chuga aanze kulia. Sio tokee benchi. Sababu yule mtoto anaweza kuanza kokote, hata kama ni Barcelona kina Lamine Yamal anacheza. Yaani Chuga aanze kulia huku. Sawa? Alafu beki wa Simba kushoto si atakuwa ni Kibabage au Mligo, sababu wamweke Kibabage. Ukimweka Mligo ndio tutakuwa ni chochoro kule. Wamweke Kibabage kushoto kule.
Pate sana.
Alafu pasi kwenye kiungo zile zinatoka kwa Adolf Mtasingwa Bidekeko. Inamiminika kwenda kwa Chuga boy. Mtoto anapo touch yake, unamjua Lomalisa? First touch ya Lomalisa ndio alionao Chuga. Alafu mtoto hamuogopi kiumbe yoyote, anakufuata. Anakamata mpira alafu anakufuata mlinzi. Njoo. Ukizingua amekugeuza, ameweka amekevu. Ule mtoto ni hatari. Beki yule kipa bado yupo. Yusiri kipa bado yupo kule.
Bado yupo.
Shughuli wanayo.
Kasari.
Shughuli wanayo tarehe 12. Chuga ni mchezaji ambaye daraja lake ni Tanzanite. Ni mchezaji mkubwa sana ambaye kama hata kubagazwa na jiji
Sinza Kinondoni
akabaki njia kuu. Si Samatta tumemuimba sana. Tumemuimba sana Samatta. Chuga boy ni mtu wa kumuimba pia.
Lakini wanasema kwa winga kama Chuga kustahimili kwa muda mrefu ni ngumu kwa sababu ya rafu za hapa na pale.
Mbona wamestahimili wengine bana, wamecheza mpira. Ni sisi tu mienendo yetu. Unajua ukishaenda Simba na Yanga Kariakoo unapata marafiki wengi na marafiki wa kike wanaongezeka. Wakiongezeka hali yako ya kupambania kiwanja chako au uwanja wako wa mazoezi unakuwa ni mgumu. Mdogo wangu anapaswa abaki njia kuu.
Kwa mantiki hiyo Chuga kumuona kuanza Yanga kwa upande wako uwezo wake unaona 100%.
Kaka, hata kama Pacome angekuwa mzima, Max ni mzima, Mzize ni mzima, Chuga anaanza mwanzo mwisho. Labda mwalimu Labda mwalimu huyu anayekuja sasa Manqoba Ng'iti aje na mifumo yake ya Afrika Kusini.
Chuga aanze mbele ya Pacome. Oh, uko vizuri.
Mwalimu labda aje huko sasa mimi situmii watoto. Maana kama Mourinho atumia watoto wadogo. Aje na mifumo yake ya kutokutumia watoto. Lakini nakwambia kocha anaipenda mpira, anaipenda kipaji, anaipenda uwezo wa mchezaji. Chuga anacheza popote kaka. Anapiga popote. Nakwambia mimi, chukua hii. Na tarehe 12 subiri uone balaa lake. Huyo Chuga ni hatari. Mimi nakwambia. Huyo Chuga ni balaa mpya kwenye huu mji wa Dar es Salaam. Wewe subiri. Hatofunga sana. Ila watu wajiandae kuvunjwa miguu na kadi nyingi za njano na nyekundu.
Oh, Yanga wamekota dodo
kubwa. Ndio maana Yanga wamezuia ile deal isiende Ulaya. Wewe unajua Yanga, wewe unafikiri mchezo.
Naambia walienda kwa wazazi wake.
Wame kimya kimya, si dogo yuko Babati. Wamepitia nyuma nyuma kule mpaka kwa bibi yake. Sio unajua mtoto anaishi kwa bibi. Bibi vipi? Bibi anaongea Kingalelo. Unajua bana mtoto sijui nini. Basi kazi kwenu.
Ni vibunda tu.
Wamechukua fedha bana.
Bwana, mimi nikushukuru sana, nitakutafuta sana bwana.
Fedha ni nyingi sana.
Tunasubiria hapa tuone Yanga nao wanashusha mchezaji gani.
Yanga bana, sasa hivi engineer hayupo. Yuko machimboni. Anatafuta vyuma. Engineer anataka wachezaji ambao level yao ni kubwa. Ndio maana mpaka sasa hivi unaona wanaendelea kupambana taratibu taratibu.
Sasa kuna wengine wanahusishwa na Yanga ukiangalia takwimu.
Wengine ni uongo bana. Wengine wachezaji wanahusishwa ni uongo sababu ni watu wanatengeneza mawakala, wanatengeneza biashara.
Ah, kumbe hizo zipo hizo.
Fanya biashara sana kwa wachezaji.
Hao wa South Africa wanaohusishwa na Yanga hawapo kwenye rada zao.
Wachezaji wengi wa South Africa ni kocha anataka waje. Lakini engineer kila kitu anafanya. Anakuamini kocha lakini anatumia maarifa yake. Hataki kurudia tena yaliyotokea msimu uliopita. Wachezaji rukuki wengi, sio analetea mtu anaitwa Lasini Kouma, mwingine anaitwa sio Celestine Ekua, mwingine sio kaambiwa anaitwa AI Dumbia, hamna chochote. Hataki kurudia ule ujinga aliofanya msimu uliopita. Hataki kurudia. Ndio maana wale wachezaji wa Afrika Kusini kocha anawataja, alafu engineer anaenda kuwachungulia. Mali imo. Sio kaletea watu tena kama yale ya mwaka jana tena. Chuga kwenye dabi ya tarehe 12 ya Ngao ya Jamii. Sikia maneno yangu haya. Dabi ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 Ngao ya Jamii. Chuga aanze kulia. Sio tokee benchi. Sababu yule mtoto anaweza kuanza kokote hata kama ni Barcelona kina Lamine Yamal anacheza. Yaani Chuga aanze kulia huku. Sawa? Alafu beki wa Simba wa kushoto si atakuwa ni Kibabage au Mligo, sababu wamweke Kibabage. Ukimweka Mligo ndio tutakuwa ni chochoro kule. Wamweke Kibabage kushoto kule.
Watesana.
Alafu pasi kwenye kiungo zile zinatoka kwa Adolf Mtasingwa Bidekeko, inamiminika kwenda kwa Chuga Boy. Mtoto anapo touch yake, unamjua Lomalisa? First touch ya Lomalisa ndio alionao Chuga. Alafu mtoto hamuogopi kiumbe yoyote, anakufuata. Anakamata mpira alafu anakufuata mlinzi. Njoo. Ukizingua amekugeuza, ameweka amekevu. Ule mtoto ni hatari. Beki yule kipa bado yupo. Yusiri kipa bado yupo kule.
Bado yupo.
Shughuli wanayo.
Kasari.
Shughuli wanayo tarehe 12. Chuga ni mchezaji ambaye daraja lake ni Tanzanite. Ni mchezaji mkubwa sana ambaye kama hata kubagazwa na jiji
Sinza Kinondoni.
akabaki njia kuu. Si Samatta tumemwimba sana. Tumemwimba sana Samatta. Chuga Boy ni mtu wa kumuimba pia.
Lakini wanasema kwa winga kama Chuga kustahimili kwa muda mrefu ni ngumu kwa sababu ya rafu za hapa na pale.
Mbona wamestahimili wengine bana, wamecheza mpira. Ni sisi tu mienendo yetu. Unajua ukishaenda Simba na Yanga Kariakoo unapata marafiki wengi. Na marafiki wa kike wanaongezeka. Wakiongezeka hali yako ya kupambania kiwanja chako au uwanja wako wa mazoezi unakuwa ni mgumu. Mdogo wangu anapaswa abaki njia kuu.
Kwa mantiki hiyo, Chuga kumuona kuanza Yanga kwa upande wako, uwezo wake unaona 100%.
Kaka, hata kama Pacome angekuwa mzima, Max ni mzima, Mzize ni mzima, Chuga anaanza mwanzo mwisho. Labda mwalimu
Chuga aanze mbele ya Pacome.
huyu anayekuja sasa Manqoba Ng'iti aje na mifumo yake ya Afrika Kusini.
Oh, uko vizuri.
Mwalimu labda aje huko sema mimi situmii watoto. Maana kama Mourinho atumia watoto wadogo.